Lazima tukumbushane kuwa jambo tunalolifanyia kazi ni jambo muhimu kabisa. Mkutano huu ni mkutano muhimu pia ambao mmekutanishwa hapa wadau wote kukaa pamoja, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wetu wa Dumisha Amani, na kuhakikisha kwamba mawazo mbalimbali mtakaoweza kuyatoa hapa leo basi yatakuwa ni chachu ya utekelezaji wa kazi hii muhimu ya kudumisha amani yetu hapa Zanzibar. Kwa upande wangu niseme kwamba tutaendelea kutoa mashirikiano kama serikali kuona kwamba azma hii muhimu inaendelezwa vizuri sana, kwa sababu kwa upande wa serikali tunafahamu kwamba suala la amani ni kipaumbele muhimu kabisa ambacho ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana pamoja kuendelea kutekeleza. Na kupongezeni sana sana kabisa asasi za kiraia na wadau wengine ambao tunashirikiana nao kama asasi za kiraia kuwepo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimisha jamii kuona umuhimu hasa wa amani yetu ya Zanzibar. Kwa kufanya hivyo, maana yake ni kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye siku zote yeye ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu inaendelea kuwa na amani. Tunapopata nguvu kutoka kwenu asasi za kiraia kusaidia juhudi hizi, ni wazi kwamba jamii yetu pia nayo inapata fursa ya kuelewa umuhimu wa amani, lakini pia kushiriki kamilifu pamoja na wadau wengine wote kuona kwamba Zanzibar yetu inaendelea kuwa na amani, tunaendelea kushirikiana kwa maelewano na maridhiano yetu kwa maslahi ya taifa letu.